Mungu huinua watu kupitia watu. Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya, mafundisho yakafanyika msaada kwako katika jina la Yesu. Amen. Mungu huinua watu kupitia watu. Ni ukweli usiopingika kwamba hakuna mtu ambaye aliwahi kumwona Mungu uso kwa uso, isipokuwa maandiko yanajaribu kuzungumzia kwa habari ya Musa. Lakini ni vema kujua kwamba hakuna namna ambapo tunaweza kuinuka kwenye eneo lote la maisha yetu bila kupitia watu. Mungu kuna watu ambao alikwisha andaa kwa ajili ya maisha yako, watakao kusaidia wewe kufikia hatima yako, watakao kusaidia wewe kufanikiwa kwenye huduma, kufanikiwa kwenye biashara. Alikwisha waandaa watu. Alikwisha waandaa watu. Na ndio maana ni muhimu sana kuishi na watu vizuri. Ni muhimu sana kuishi na watu vizuri. Tunapoangalia habari ya Yoshua, Yoshua aliinuliwa kupitia Musa. Yoshua kipindi chote ambacho Musa alikuwepo alikuwa jirani hivi. Musa alipoenda mlimani aliambatana na Yoshua. Na Mungu akaja kumtumia Yoshua kufanya mambo makubwa, mpaka akasimamisha hata jua wakati wa vita kwamba wewe jua nyamaza kimya. Lakini viwango vile alivyovifikia ni kwa kupitia Musa. Ni kwa kupitia Musa. Lakini pia tunaona habari za Elia na Elisha. Elia na Elisha. Tunajua kwamba Elisha alikuwa ni nabii mkubwa. Lakini alikuweje kuwa nabii mkubwa? Aliinuliwa kupitia Elia. Kuna watu wengi ambao wameshindwa kufikia kwenye hatima za maisha yao kwa sababu wakati mwingine kuto kutambua watu ambao Mungu alikwisha waandaa kwa ajili ya maisha yao. Pale unapotamani kufika, yupo mtu ambaye Mungu alikwisha mwandaa kwa ajili yako ili akuwezeshe kufika kule ambako unatamani kufika. Hakuna namna ambavyo tunaweza kufikia kule ambako tunatamani kufika ila kwa kupitia watu. Ila kwa kupitia watu. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo Yesu na wanafunzi. Yesu na wanafunzi. Yesu aliwatengeneza, aliwaandaa wanafunzi kwa muda wa miaka mitatu. Aliwaandaa wanafunzi kwa muda wa miaka mitatu. Alafu baada ya hapo wanafunzi akawapa maagizo kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Baada ya kuandaliwa. Na tunamwona Petro hata kivuli chake kilikuwa kinaponya watu. Lakini kuna mtu ambaye alitumika kumfikisha Petro viwango hivyo ambavyo alikuwa anatumika. Kwa kwenye maisha ni muhimu sana kuishi na watu vizuri. Ni vema kumheshimu kila mtu. Kuna watu ambao Mungu anawapelekea watu ambao watawasaidia kufikia malengo yao, lakini wakati mwingine hawatambui. Hawatambui kwamba wapo kwa ajili ya maisha yao, wapo kwa ajili ya kuwafikisha kule ambako wanatamani kufika. Mungu huinua watu kupitia watu. Ishi na watu vizuri. Kama unatamani kufika mbali, ishi na watu vizuri. Ulisia watu wote ambao wamefanikiwa kwenye eneo lote, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye biashara, utagundua kwamba wamefika hapo walipo kupitia watu. Inawezekana hukukutana nao watu moja kwa moja. Inawezekana wakati mwingine walisoma tu vitabu vyao. Walisoma tu vitabu vyao. Na vitabu vyao wakayaishi yale ambayo yameandikwa kwenye vitabu, na wakapata matokeo sawa sawa na huyo aliyeandika vitabu. Kwa hiyo Mungu huinua watu kupitia watu. Jifunze kuishi na watu vizuri. Jifunze kuongea na watu vizuri. Jifunze kuishi na watu vizuri. Jifunze kuishi na watu vizuri. Kwa sababu mahali unapotamani kufika, kuna mtu ambaye Mungu alikwisha mwandaa kukurahisishia wewe kufika huko unapotamani kufika. Watu ambao kitu ambacho ukijui tayari wenyewe walishakijua. Kitu ambacho hujafunuliwa tayari wenzako walishafunuliwa tayari. Ishi na watu vizuri. Natambua kwamba Mungu anainua watu kupitia watu. Mungu anainua watu kupitia watu. Mungu anainua watu kupitia watu. Lakini tunaona pia kwa habari ya Paulo. Paulo alipokuwa anaomba, Mungu alituma mtu kwamba nenda kwa mtumishi wa Mungu Saul, yupo ana siku 3 yuko kwenye maombi, yule ni chombo changu, ni chombo changu. Hakuja Mungu kama Mungu, alimtumia Anania, asema nenda kamwombee, nenda kamwombee, yuko kwenye maombi. Anania akataka kujitetea kwa sababu alikuwa anajua habari za Sauli kwamba ni mtu aliyelitesa kanisa, lakini Mungu akamsisitiza kwamba huyu nimekwisha mtengeneza kuwa chombo changu, nenda kamwombee. Mungu huinua watu, huinua watu kupitia watu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akuinulie watu sahihi wa kusaidia kufikia malengo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Popote alipo yule ambayo Mungu alimwandaa kwa ajili ya kukusaidia kufikia hatima yako, basi Mungu na kuunganishe naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na kila mpango wa adui wa kuunganisha na watu wasio sahihi, huo mpango na uvunjike kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya, lakini pia kuendelea kupata mafundisho haya usisahau kusubscribe, unaweza ukashare, unaweza ukacomment. Mungu nakubariki katika jina la Yesu. Amen.